Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سلك طريقهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، قال صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kutuambia, swalini kama vile ambavyo mnaniona mimi ninaswali. Ikiwa katika mwendelezo wa darsa zetu na kitabu chetu hichi Sahihu Sifati Salati Nabii, sifa ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuwa sahihi kabisa, min takbiratil ihram, kuanzia takbiratul ihram mpaka kumalizika kwa ibada ya swala wakati wa salamu. Katika darsa iliyopita tulisoma kwamba husnul khuluqi min sifati almusallina, kuwa na tabia njema ni miongoni mwa sifa za wenye kuswali. Wenye kuswali wanatakiwa wawe na tabia njema, wajitofautishe na makafiri katika muamala wote wa kijamii wanaoishi. Kwa hiyo leo biidhnillahi taala tutaangalia sehemu ya pili katika jambo hilo hilo kwamba husnul khuluq min sifati almusallin, ukurasa namba 10. Wa min alkhisal, na kutokana na mambo adalla ambayo yenye kujulisha ala su'il khuluqi. Tuelezea tabia njema, tukasema mwenye kuswali ashikamane na tabia hizi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa na tabia njema. Mama Aisha akiulizwa vipi kuhusiana na sifa za Mtume, tabia ya Mtume, anasema kana khuluquhu alquran, tabia yake Mtume ni Qur'an. Akamuuliza, kwani wewe hujaisoma Qur'ani? Basi kama umeisoma Qur'ani ndiyo tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min alkhisal, na kutokana na mambo dalla yenye kujulisha ala su'il khulqi, juu ya tabia iliyokuwa mbaya, wa taasubi. Ataasub ni kule kushikamana na msimamo uliokuwa nao huo huo, kushikilia msimamo huo huo. Aadhana Allah Allah atukinge min dhalika, kutokana na hayo. Kwa hiyo miongoni mwa tabia iliyokuwa mbaya, an yahjura almu'min akhahu almu'min, ni kule Muislamu kumuhama ndugu yake Muislamu, limujarradi mukhalifatihi, kwa kule tu kukhitalifiana naye, fi rai, katika rai. Yule rai yake anaona hivi na huyu rai yake anaona hivi. Kwa vile huyu hatuko katika rai moja, mimi sina haja naye, mimi si wa salamu, sitaki akae na mimi tena, watu wala wasiende pale wakamsalimia. Limukhalafatihi, kwa kule kukhalifiana kwake, lahu, kwa yeye, fi rai, katika rai, au fima yadhhabu ilaihi, au kwa yale ambayo mtu yeye anaendea, ikawa ndugu yake anatofautiana kirai, rai yake haiko kama yangu, kwa sababu watu wanatofautiana katika rai na rai zinakuwa ni tofauti, na ndio hupatikana ikhtilaf. Na sababu ya ikhtilafu ya ulama, wanazuoni wametofautiana, na kuna sababu ambazo zimepelekea wanazuoni kukhtalifiana. Kwanza, wamekhtalifiana wanazuoni fil maswali, katika zile maswadiri ya za hukumu za kisheria. Fabadhuhum, baadhi yao, yaqulu, husema la hujjatun, hakuna hoja, illa fil kitabi was sunna wal ijma', hoja kwenye kitabu cha Qur'an, kwenye sunna na ijma'i tu basi, ndio hizo ndio maswadiri al-ahkami shar'iyya, tunaangalia kitabu, sunna, ijma'i. Wapo baadhi ya wanazuoni wanasema hivyo. Fayuraddu alqiyas, wanaondosha wanarejesha ile qiyasi. Lakini sababu ya pili, ikhtilafuhum fi fahmi baadhi nususi shar'i, kule kutofautiana katika kuzifahamu baadhi ya nususi za kisheria. Nasi imekuja dhahir, lakini wakakhtalifiana wanazuoni kule kufahamu kwao, huyu kafahamu hivi na yule kafahamu vile. Sasa hapo ndio inazaa ikhtilafu. Ikhtilafu, huyu kafahamu vyake na huyu kafahamu vyake. Na mfano hayo, ka an yaqula al-Hanbali, kama kule kusema madhhabu ya Hanbal, ala al-fatwa al-mashhur, juu ya fatwa mashhuri, yambaghi wad'a al-yadaini ala as-sadri ba'da al-qiyami min ar-ruku'i. Fatwa ya Hanbal inatakikana kuweka mikono miwili kwenye kifua baada ya kurejea kwenye rukuu, samia Allahu liman hamida, katika fatwa ya Hanbali. Wayaqulu al-Hanafi au al-Maliki au al-Shafi'i, lakini madhhabu al-Hanafi au al-Maliki au al-Shafi'i, bali yasaddalhuma, wao wanasema kwamba hufungi, unaiachia, unaibana hivi. Na hoja ya hizo ncha mbili, ma akhrajahu al-Bukhari, kwa hiyo hiyo kwamba kila mmoja na rai yake, na wote wanatumia yale ambayo katika hadithi ambayo kaipokea Bukhari fi sahihihi an Abi Humaid as-Sa'di qala, anasema kuntu ahfadhukum lis-salati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam raaituhu, nimemuona mimi Mtume, idha kabbara, anapofanya analeta takbira, jaala yadaihi hadhaa mankibain, Allahu akbar, anasema nimemuona Mtume hivyo.
Wa idha rakaa, na anaporukuu Mtume, amkana yadaihi min rukubataihi, mikono yake anaweka kwenye magoti yake. Thumma hasara dhahrahu, kisha ananyosha mgongo wake. Fa idha rafa'a ra'sahu makanahu, fa idha rafa'a ra'sahu, anaponyanyua kichwa chake, istawa, analingana, hatta yauda kullu faqari, mpaka kinarejea kila kiungo pale mahala pake. Sasa hapa hatta yaud kullu fakarin, wanasema kabla ya kurukuu Mtume alikuwa kafunga swala, kwa atakapokuja inarejea mahala pake. Ndio anasema kwamba mazhabu ya Hanbali kwamba katika rukuu akirudi anafunga swala. Kwa kupitia hadithi hii hii, sasa kila mmoja akaenda katika ule ufahamu. Kwa hiyo sababu ya pili ya kupatikana ikhtilafu ikhtilafihim fi fahmi baadhi nusus ash-shar'i, kule kutofautiana katika kufahamu nafsi za kisheria, kufahamu nafsi za kisheria. Mara moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alirejea moja kati ya azwa, alirejea Mtume moja kati ya vita. Katika vita aliporejea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Khandak, wawada silaha, Mtume akaweka silaha, waghtasala, na akakoga. Atahu Jibril, akamjia Jibril alayhi salam, faqala, akamwambia qad wada'ta silaha, umeweka chini silaha. Wallahi ma wada'nahu, sisi hatujaweka silaha bado, kuonesha bado mapambano yanaendelea. Fakhruju ilaihim, toka nenda huko. Anaambiwa Mtume na Jibril, nenda, bado mapambano yanaendelea. Qala, Mtume akasema, fa ila aina, nielekee wapi? Qala, akasema Mtume, ha huna, ha huna, akaashiria huko. Wa ashara ila Bani Quraidha, akaashiria Jibril uelekee Banu Quraidha. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatoka. Rawahu al-Bukhari. Akatoka Mtume na akawaamrisha maswahaba wake kwa kuambia, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, anayemwamini Allah na mtume wake, swala ya alasiri isiswaliwe hapa isipokuwa ikaswaliwe Banu Quraidha. Yani hii nasu iko wazi kabisa, swala la asiri isiswaliwe hapa ikaswaliwe Bani Quraidha. Na maswahaba wote wakafahamu hiyo kauli, tena wala haitaki hapo tafsiri, haikuja kwamba kimajazi labda imefungwa fungwa, iko wazi. Yule ambaye mwenye kumwamini Allah na mtume wake, swala ya alasiri isiswaliwe hapa isipokuwa watu wakaiswali huko Banu Quraidha. Tuko pamoja? Maswahaba wakajiandaa, maanake maswahaba akipewa amri na mtume hawalegilegi kabisa. Wakajiandaa wanaelekea Banu Quraidha, wako njiani wanaelekea, ikaingia salatu la asri. Jamani, muda wa swala umefika huo. Allah anasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala kwa waumini imekuwa na nyakati zake ni maalum. Kwa hiyo jamani, tuswali, muda wa sala umeshafika. Ala, hamkusikia kauli ya mtume nyie? Mtume katwambia tukaswali Bani Quraidha, hapa hatuswali. Hajakusudia vile mtume, kakusudia pale kwamba tufanye umuhimu tuondoke, hata kama swala itatukuta njiani basi tuswali njiani, kwa sababu sala ina nyakati zake. Angalituambia hivyo mtume, angalituambia nendeni Banu Quraidha huko, lakini swala ikikufikieni njiani swalini. Hakusema hivyo, kasema isiswaliwe la asri, tena ikatumia la La imekuwa kwamba linafi ya kukanusha, la yusalliyanna al-asra illa fi Bani Quraidha, ikaswaliwe Bani Quraidha huko swala ya asr. Hajakusudia hivyo, sisi tutaswali, muda umeshafika, alafu ndo tukaswali huko. Kundi moja likajigawa likaswali pale njia ya Mtume. Kundi jingine, sisi hatuswali, hatuwezi kukhalifu kauli ya Mtume wala maanake Mtume ashatuambia tukaswali huko, alafu leo tuswali hapa, hatuwezi kukhalifu kauli yake Mtume, tutaswali huko huko mpaka tukifika. Likaondoka lile kundi halikuswali tena. Inasemekana kule wamefika ule wakati pia umeshatoka wakati wanaoswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa habari juu ya hao maswahaba kule kugawanyika kwao, falam ya'nifu ahada, Mtume hajamgombeza hata mmoja wala kumkaripia hata mmoja, kwa sababu wote walitumia ijtihadi zao, kila mmoja akatumia ijtihada zake. Kwa utakuta kwamba nasi imekuja wazi, msiswali la asri isipokuwa huko Bani Quraidha, lakini ufahamu sasa ukawa kila mmoja na ufahamu wake, ndio ikhtilafihim, kule kutofautiana kwao, fi fahmi baadhi nususi shar'i, katika kuzifahamu baadhi ya nasi zile za kisheria zilizokuja kabisa. Sababu ya tatu, ikhtilafihim fi alqawaid alfiqhiyya walqawaid alusuliyya alkulliyya, kukhtalifiana katika zile kaida za kifiqhi hupelekea vile vile kuzalisha ikhtilafu. Lakini pia vile vile sababu ya tano, sababu ya nne, ikhtilafihim fi sihhati alahadith wa dha'fuha, fi sihhati alahadith wa dha'fiha, katika kule kusihi kwa hadithi na udhaifu wake, kwa sababu wapo wengine wanazuoni hawasomi ilmu ya hadithi na wala hawana ilmu ya hadithi. Wakati mwingine huweza akalizungumza jambo, kumbe lile jambo likawa kwamba ile hadithi dhaifu, na wakati mwingine ni jambo lile la kisheria kabisa ambalo halihitaji hadithi dhaifu. Lakini sababu ya tano vile vile ikhtilafihim fi nasikh wal mansukh. Nasikh wal mansukh, inakuja amri, baada yake ile amri inafutwa, inakuwa haifanyi kazi. Na mfano wa hayo ni nyingi, kama vile hal alwudhui man akala lahmu al-ibli mansukhu am la, wa mithluhu, na mfano mwingine man tawaddaa thumma massa dhakarahu wa nahwihima min almasaili. Lakini na sababu ya sita, ikhtilafihim fi tarjih. Zipo na sababu nyinginezo mbalimbali. Sasa ndo anasema wa min alkhisali, na kutokana na mambo adala yenye kupelekea yenye kujulisha ala su'il khulqi, juu ya tabia mbaya, wa taasubi, na masala ya taasubi, yale ya kushikilia msimamo, ambayo kwa mambo hayo aadhana Allah min dhalika, Allah atulinde na mambo hayo. An yahjura almu'min akhahu almu'min, ni kule Muislamu kumuhama ndugu yake Muislamu. Kwa nini kumuhama huko? Limujarradi mukhalifatihi, kwa mujarradi wa kule kumkhalifu, kwa kukhalifiana naye tu, fi rai, katika ile rai. Maanake hii tuliyosema ya Banu Quraidha, wale rai yao, jamani tuswalini hapa. Hatukuamrishwa hivyo, tumekuwa tukaswali kule, tutakuta hapa wameshahtalifiana hapa, wamekhtalifiana hawa, huyu rai yake hii na rai yake hii. Sasa je, sasa hapa Yupi yuko sawa? Huyu mmoja ndo amshambulie mwenziwe, wewe huna kitu we, mimi ndio ambaye rai yangu iliyosibiti, mimi ni mkweli, mimi ndio ambaye ndo kweli kabisa, wewe unaporopoa tu. Kwa hiyo kwa kule kukhtalifiana katika rai, au fima yadhhabu ilaihi, au kwa yale ambayo mtu yeye ndio anaenda nayo ule mwenendo wake, kile ambacho kinakubaliana na yeye. Wakadhalika, na hivyo hivyo, an yanha nnas, kuwakataza watu, an mujalasatihi, kule kukaa kwake yeye, wa ziaratihi, na kumtembelea. Msende yule, msikae pale darasani kwake yule, msende kumtembelea yule mtu wa bid'a yule, hafai. Au qiraati ma yaktubu, au kukisoma alichokiandika, msisome kitabu chake yule, hata kama imo aya ya Qur'ani, hata kama zimo hadithi za Mtume, alichokiandika si Qur'ani. Wewe na yeye si mmetofautiana kwenye ile rai tu ya kufahamu, kule kufahamu tu mmetofautiana wewe na yeye. Sasa je, kwa nini ufahamu wako uwe ndo ndio wake siwo? Au qiraat ma yaktubuhu, au kile alicho kukisoma yale aliyoyaandika, bihujjatin, kwa hoja ambayo wanasema adamu jawazi mujalasati ahli albid'a, haifai kukaa na watu wa bid'a, wal ahwa, na watu wa matamanio. Wakadha, na hivyo hivyo, adamu jawazi qiraati kutubihim, kutofaa kusoma vitabu vyao, visisome vitabu vyao watu wa bid'a. Wa hadha taassubu almaqit, na hii taassubu hii ndio ambayo ya kushikilia, ambayo ni yenye kupigwa vita hii. Aadhana Allahu minhu, Allah atukinge nayo hii taasubi ya kushikamana na jambo lako hivyo hivyo, hivi ndiyo hivyo hivyo, unapotaka ndiyo hivyo hivyo, hivi ndio hivyo itakuwa hivyo. Hata ukiletwa hadithi basi sahihi, hata hadithi sahihi ilionyeshwa hivyo, ukiletewa ndio hivyo hivyo ulivyofahamu wewe. Sasa anasema kwamba aadhana Allahu minhu, Allah atukinge na hiyo. Dalu inajulisha hii ala al-iflasi, juu ya kufilisika al-ilmi atama, kufilisika kiilmu kuliko timia, inda man yad'u ilaihi, kwa yale ambayo anaoyaendea au kwa wale ambao anaowaitia. Lianna hadhihi hujja, kwa sababu hii hoja, man la yastati', yule ambaye asiyeweza, muqari'atul hujja, kushindana kwa hoja, bil hujja, yani hoja kwa hoja. Kama la yastati', kama yule asiyeweza, an yajlisa limunadhara, kwa ajili ya kukaa na wakafanya mjadala wa hoja za kielimu, almukhti'u, kwa yule ambaye aliyefanya kosa, au almubtadi', au yule aliyezusha, libayani khataihi, kwa kumbainishia kosa lake, wa bid'atihi, na kule kuzua kwake, lahu walinnasi, na kuwabainishia watu, bilhujja, kwa hoja, walburhan, na kwa dalili, duna taassubi au taannud, kinyume na kule kushikilia msimamo au kufanya ila. Wa mujalasatu ahli dhalala, anasema sasa, je, inafaa kwani kukaa na watu kama hao ahlu dhalala? Wa mujalasatu ahli dhalala, na kule kukaa nao watu wa upotovu, limunadharatihim, kwa ajili ya kufanya mjadala nao, wa iqna'ihim, na kule kuwakinaisha, sabilul anbiya, njia za mitume, alaihim, juu yao, salawatullah, rehma za Allah, Wasalamuhu, na amani, fima amarahumullah, kwa yale aliyoamrisha Allah bihi. Idh qala subhanahu, wakati Allah aliposema, qul, sema, hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu basi ikiwa nyinyi ni wa kweli. Leteni hoja zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli, kwa sababu Mayahudi walisema hatoingia peponi isipokuwa Myahudi, na Manaswara walisema hatoingia peponi isipokuwa Mnaswara. Waqalu, kama ilivyokuja katika Qur'ani, na wakasema lan yadkhula aljannata, hawataingia peponi illa man kana huda, isipokuwa aliyekuwa Myahudi. Na Wanaswara wao wakasema au Naswara, au isipokuwa yule Mnaswara. Tilka amaniyuhum. Qul, sema waambie, hatu burhanakum, leteni basi hoja zenu, leteni hoja zenu. In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi ni wa kweli, fanyeni basi hoja, leteni hoja, mbainishe hayo. Hawa ni watu wa dhalala. Waqala subhanahu, na akasema Allah, wajadilhum billati hiya ahsan udu ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasan wajadilhum billati hiya ahsan, najadiliana nao kwa yale yaliyokuwa mema. Waqala ta'ala, na akasema Allah, qalu, wakasema ya Nuh, ewe Nuhu, qad jadaltana, ulijadiliana na sisi hakika, fa aktharta jidalana, ukakithirisha mijadala yako kwetu sisi. Faatina bima taiduna, tuletee basi tulichotuahidi. Asa anasema walladhi naquluhu, na yale ambayo tunayoyasema, inna da'wata ila hajri almubtadi', kule kuwalingania watu dawa, ukawaambia kwamba wawahame wale watu wa bid'a, hiya dawaun salbi, hiyo ndiyo dawa ya kutibu vibaya, hiyo ni dawa ya kutibu vibaya. Baid, hiyo dawa iko mbali an hadihi alayhi salatu wassalam, kutokana na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam iko mbali. Kwa sababu muhame yule ndugu yako, usimsalimie ukimuona yule, kaa naye mbali, usiende anaposomesha, kitabu chako usikisome. Sasa iko mbali hiyo na mwongozo wa Mtume. Haithu qala, pale ambapo Mtume kasema, la yahillu lirajulin, sio halali kwa mtu ayahjura akhahu, kumuhama ndugu yake, fauqa thalatha layal, zaidi ya siku tatu. Yaltaqiyan, wanakutana hawa watu, fayaridhu hadha, huyu anampuuza huyu, wayaridhu hadha, na huyu anampuuza huyu. Wa khairuhuma, na mbora wao, alladhi yabda'u bisalam, yule ambaye atakayeanza kumsalimia mwenziwe, huyo ndiyo mbora wao. Rawahu al-Bukhari. Huyo ndiyo mbora wao atakaye anza kumsalimia mwenziwe. Waliannahu, na kwa sababu bilhajri, kwa kule kumuhama mtu ndugu yake, tabadu imkaniyatu liqai, hiyo itakuwa mbali kule kuwezekana kukutana, lilmubahatha walmunadhara, kwa kufanya bahthi na kupekua, lakini vile vile kwa kufanya mjadala wa hoja za kielimu, walmunakasha, na kufanya majibizano ya kielimu vile vile, kwa sababu umeshamhama ndugu yako, lakini kumbe uwe naye karibu. Mbona unafanya hilo? Hebu turejee basi katika masala ya kisheria. Hilo umelipata wapi? Mahala fulani, kitabu fulani, hiyo hadithi, kwani hadithi mahala fulani. Basi mbona iko hivi? Umekosea kuifahamu hadithi hiyo. Mbona imamu fulani hadithi hiyo kaifanyia tawdhihi, imekwenda hivi? Kumbe basi nimefahamu vibaya. Basi watu wameelewana vizuri. Lakini ukaambia nenda usimfuate, usimsikilize, hii itapelekea kwamba Kutowezekana kwa kule kuweza kukaa pamoja watu wakafanya bahthi, lakini pia vile wakafanya mjadala walmunaqasha na majibizano yale ya kiilmu ambayo yenye nizamu, allati yatimu min khilaliha al-iqna' bilhujja, ambayo yatapelekea kule kuweza kukinaisha kwa kupitia hoja. Fanasalu Allah ta'ala, tunamuomba Allah mtukufu an yuhassina akhlaqana, azifanye nzuri tabia zetu, kwa sababu tumesema kwamba husnul khuluq min sifati almusallin. Kwa tunamuomba Allah azifanye vizuri tabia zetu, wayasunu alsinatana, azitengeneze, wayusawina, azitengeneze Allah alsinatana, ndimi zetu, minalwuqui fil fahsh, kutokana na kutuka ama kukaa kwenye machafu, walbadha, na vile vile kuleta kauli zilizokuwa chafu. Wayarshudana, na atuongoe Allah ila sawab, kwa yale ya kweli. Wayuqina sharra tanaqud, na atukinge Allah na shari zile za kukhtalifiana. Sio Allah atukinge na kukhtalifiana, kukhtalifiana kupo, na ndio maana Allah akasema thumma yunabbiukum bima kuntum takhtalifuna min umuri dinikum. Allah atakuja kukupeni habari miongoni mwa sababu za kukuwepo ufufuo. Kwanza, liyajzia alladhina asau bima amilu wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, ili awalipe wale waovu kwa yale maovu yao walioyatenda na awalipe wale wema kwa mema yao. Alafu thumma yunabbiukum, kisha Allah atakupeni habari bima, kwa yale ambayo kuntum takhtalifuna, mliokuwa mkitofautiana kutokana na masala ya dini yenu. Sasa hapa Allah atukinge sharra tanaqud, yani ile ikhtilafu zilizokuwa mbaya za kutukanana. Huyo akamwambia wewe huna kitu, wewe unajishughulisha wewe, hili ndio sahihi, wewe unajishughulisha bure. Sasa Allah atukinge kwa hizo wa taasub, na vile vile atukinge Allah kushikamana na ule msimamo. Mtu yeye hata ukimwambia hii hadithi imesema, mimi madamu hivyo ndio hivyo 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 hivyo, hadithi sipo hii imezungumza tena sahihi. Wal israri ala albatil, na kulekuwa katika batil, Allah atukinge. Innahu samiun qarib, hakika Allah ni msikivu mno, tena Allah yuko karibu mno. Faslu wayatasaalu ba'dhu ikhwanina, na wanaulizana baadhi ya ndugu zetu, wanaulizana baadhi ya ndugu zetu almu'minin, waumini. Fayaquluna, wanasema, yaqulu Allahu ta'ala, Allah amesema, inna salata, hakika ibada ya swala, tanha, inakataza swala, anil fahshai, machafu, wal munkar, na yale maovu. Inakataza maovu sala, inakataza na machafu. Hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salata wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Fama baluna, hasa tuna nini sisi? Nara, tunaona baadha nnas, tunawaona baadhi ya watu yusalluna, wanaswali. Alhamdulillah, tunaona watu wanaswali. Walam yantahu an fahsha, lakini watu hao hao hawakataziki na machafu. Kama mwanamke anaswali, lakini mwanamke huyo huyo anakwenda kwenye tara, mwanamke huyo huyo anatembea kichwa wazi mitaani, anaswali, lakini mwanamke huyo huyo anavaa vivazi vilivyokuwa sio vya heshima mitaani, anapita kavaa hajavaa. Lakini kumbe angefahamu mwanamke, Mtume anasema almar'atu, mwanamke idha sallat, atakaposwali swala tano, wasamat shahraha, Na akafunga mwezi wa Ramadhan, wa ataat zawjaha, na akamtii mumewe, na akahifadhi utupu wake, mwanamke huyo anaingia katika pepo, taingia katika pepo. Lakini sasa la kusikitisha, mwanamke zile nguo ambazo anatakiwa avae ndani anavaa nje, na kwenye hayo mashughuli yetu ndo hakusemeki huko. Akaenda shekhe kwa yule biharusi, ndo anataka apate ridhaa pale na kuandika andika saini zile kwenye certificate ile. Wanasema jamani, shekhe anakuja, mfunikeni biharusi, mfunikeni. Atafunikwa vizuri, ndio inapotakiwa. Lakini kamerameni yuko ndani, yeye ndo anampiga kamera kwamba yule mwanamke yuko fahisha, anaona nywele zake, mapambo yake. Akija shekhe, mfunikeni, na kamerameni mwanamume mle ndani. Ni miongoni mwa msiba kabisa. Sasa mwanamume akae afanye nini? Kwani kama ndio unataka apige kamera, hakuna kamera, sijui kama mwanamke sitamta vipi, si ndio kamerameni hivyo hivyo? Si mwanamke yupo akafanya kamera wao wanawake kwa wanawake, lakini mnamwachia kamerameni anampekua, vua hijabu yako, sijui fanya hivi. La yajuz, haifai katika Uislamu, haifai kabisa. Sasa anasema kwamba tunawaona fama baluna, tuna nini sisi? Nara baadha nnas, tunawaona baadhi ya watu yusalluna, wanaswali, walam yantahu an fahshai, na wala hawakataziki na machafu, wala munkar, maovu wala machafu hawakataziki, wala yatamiruna bimarufin, wala yatamiruna bimarufin. Tunaona hali hiyo, hawaamrishani mema pia vile vile. Fanaji, tunakuta akhlaqahum sayyi'a, tabia zao mbaya. Na tumesema husnul khulqi min sifati almusallina, tunakuta kwamba tabia zao mbaya. Wa kalamahum, na maneno yao, faddan ghalidhan, maneno yao ni mabaya. Tena tunakuta kwamba ni wenye nyoyo ngumu kabisa hao. Ndio kule Allah anasema fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha. Anaambiwa Mtume, kwa rehma za Allah wewe Muhammad ni mpole kwa wao. Lau ungalikuwa faddan ghalidhan, ungalikuwa wewe una maneno mabaya, ghalidha alqalb, na moyo ambao uliokuwa mgumu, lamfaddu min hawli, wangaliondoka hao. Au nara ba'dahum, au tunawaona baadhi yao ghaira mustaqim fi muamalatihi lilakharina, sio wenye ambao wenye kusimama katika muamala wao na wengineo, au fi sulukihi, au kwenye tabia yake mtu. Fanarahu, tunaona yaghushu al-akharina, wanawaghushi wenzi wao, au la yatahalla bil istiqama, hawajipambi kwa msimamo uliokuwa mzuri, wal itqan, na kujitengeneza kulikokuwa kuzuri, wal ikhlasu fi amalihi, na ikhlasu katika matendo yao. Fama huwa aljawabu ala dhalika, ni lipi sasa jawabu juu ya watu hao? Wayatasaalu ba'du ikhwanuna almu'minin, na wanauliza baadhi ya ndugu zetu waumini. Fayaquluna, wanasema, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika swala inakataza maovu na machafu. Hilo ndiyo lengo na ndiyo shabaha. Lengo la kuja hapa wewe ukaswali, lengo hasa analolitaka Allah, ukatazike na machafu. Sasa uswali alafu ukalewe, ndio umeswali vipi? Uswali alafu uwe mzinifu ukaibe, hujaswali. Kama ilivyokuwa kwamba lengo la funga Kutiba alaikum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili ipate mtu kuwa mcha Mungu. Ndio lengo la funga. Sasa na lengo la swala likukataze na machafu. Maanake ikiwa unaswali sasa, wewe usije ukaonekana kwenye ngoma. Ukiwa unaswali wewe usije ukaonekana katika maasi, lakini wewe unaswali kwenye ngoma upo, kwenye kamari upo, tena tunabadilisha mpaka majina, anabeti siku hizi, bahati nasibu, tombola, yote ni kamari hayo. Kwenye kushirikishwa Allah upo, alafu unaswali, bado hujaswali, hujaswali kabisa. Tutakuta swahaba wa Mtume anaambiwa irji kaswali, hujaswali. Nani? Swahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala inakataza maovu na machafu. Fama baluna, tuna nini sisi? Nara ba'dha nnasi, tunawaona hasa baadhi ya watu tena kwa macho yetu, yusalluna, wanaswali, walam yantahu an fahshai, wala hawakataziki na machafu. Zamani unamkuta mpiga beni anapiga beni, sala imeingia, linazimwa beni, anakwenda kuswali mpiga beni. Akitoka msikitini anaendelea tena kupiga beni au wapiga vidumba. Kusevi sio sana, zamani walikuwepo wanapiga vidumba, kiwe ikifika magharibi azana tu. Tena walikuwa na heshima kweli na adhana, maana hata hao wapiga ngoma waliopita hao walikuwa wana heshima na adhana. Sio kwamba inafaa ngoma, tunawazungumza wao, walikuwa wana heshima na msikiti. Wakifika huko, jamani, msikitini ngoma imezimwa, wanapita kimya kimya, alafu huko tena linapigwa mbele. Lakini sasa hivi watu hawajali msikiti, hawajali adhana. Wakirudi kwenye mipira yao magoma wanapiga, na hata kama msikiti uko barabarani wao hawashughuliki kabisa, hawajali kama hii ni nyumba ya Allah, hawajali kabisa. Kwa sasa fama baluna, tuna nini sisi? Nara baadha nasi, tunawaona baadhi ya watu yusalluna, wanaswali, walam yantahu an fahsha, wala hawakataziki na machafu wala munkar wala maovu, wala yatamiruna bimaarufi, wala hawatengenei kwa wema, hawaamrishani mema wala hawakatazani mabaya. Fanajid, tunawakuta watu hao akhlaqahum sayyi'a, tabia zao mbaya. Mwenye kuswali hatakiwi kuwa na tabia mbaya, tunakuta tabia zao ni mbaya. Wa kalamahum faddan ghalidha, na maneno yao ni mabaya tena magumu kabisa. Au nara ba'dahum, au tunawaona baadhi yao ghairi mustaqim, sio wenye kusimama vizuri, fi muamalatihi, katika muamala wao, lil akhirina, kwa wengineo. Mwenye kuswali hasa kiukweli, akipewa fedha, shika kanunulie kitu fulani, akaenda kule akapatana kile kitu, madam kapewa 100,000 akapatana mpaka 80,000, 20,000 ile iliyokuwa ya juu, manake kapatana, hati mfukoni kwake hata siku moja. Mwenye kuswali kiukweli anaambia, nimeenda nimepata 80 baada ya 100,000. Lakini wengine wanasema yesi kanipa 100,000, si mmetumia mdomo wangu mimi kupatana naye, basi 20 yangu mie. Mwenye kuswali kiukweli haswa basi hafanyi hivyo. Au fi sulukihi, au katika tabia zake, fanarahu, tunaona yaghushu al-akharina, anawaghushi wengineo, au la yatahalla, au hajipambi bil istiqama wal itqan, kwa msimamo uliokuwa mzuri na akajitengeneza, wal ikhlasu fi amalihi, katika matendo yake. Fama huwa aljawabu ala dhalika, ni lipi jawabu sasa mtu kama huyo anaswali na tunamuona na tabia hizo, na tumesema husnul khulqi min sifati almusallin. Fanaqulu, tunasema aljawabu, Jawabu la mtu kama huyo ala dhalika anna haulai, kwamba hawa ma aqamu salata, hawajaisimamisha swala, hawajaswali kabisa. Ndio Allah anasema yauma alqiyama, wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Hawajaswali hawa ala wajhiha, katika ile njia inayotakiwa hasa, wala ala kaifiyatiha, wala katika ile kaifia yake, namna yake sahiha iliyokuwa sahihi almatluba, yenye kutakiwa, allati ambayo jaat an sayyidina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imekuja kutoka kwa Mtume, wallati amara biha, na ambayo Mtume ameamrisha, wa allamaha sahabata alkiram, na akawafundisha masahaba watukufu. Fahaulai a'radu, hawa sasa ambao wanaswali lakini wachafu, wanafanya maovu, a'radu ani tafaquhi fi salati, wamepuuza kule kufahamu katika swala, wamepuuza kule kuitambua swala. Unaswali vipi bila kuijua hiyo swala yako? Wamepuuza hawa. Watafakuri fi sahihiha, na kule kufikiri, kutafakuri katika usahihi wake. Hatumuoni siye daktari akaajiriwa Mnazi Mmoja kwamba yeye tu hajasoma katika masala ya afya zile kozi zake zile, ama akasoma zaidi ya miaka 5 mpaka 7, ingine anatoka nje huko, hawezi akapewa ajira pale. Labda kama atapewa ajira ataambiwa kwamba wewe labda ufue zile nguo za wagonjwa, hiyo haihitaji kwenda kusoma. Au wewe uwe ni oda usafishe tu mle msikitini, wapi hospitali, hiyo sawa. Lakini kwamba kwenda kuwatibu watu ukaangalia matatizo yao, lazima ukasome, ujue ile fani kiundani. Kama hukwenda kusoma ukapata vyeti, ukae na wale wataalamu wakufundishe. Sasa itakuwaje ikiwa hayo ni masala ya kijamii, itakuwaje ibada ya swala? Kwa wamepuuza kule kuifahamu sala na kuitafakari kwa usahihi wake. Wa innama, na hakika si vinginevyo, iktasaru, wamefupisha ala adai harakati dhahira, kule kutekeleza haraka zile za uwazi, yuqalliduna biha ghairahum, wanawaiga wenzi wao tu, wanafuata. Mimi mmeona wanaswali na mimi ndo naswali tu. Ukimuuliza mtu huyo hajui sharti za swala, hajui nguzo za swala, wala hajui mambo yenye kubatilisha swala, ndio anafuata tu kwa kwenda kimazoea. Wa kama yuqalu al-yawm, na kama inavyosemwa leo katika nyakati zetu, hiya amalu rutini, amalu rutini, kwamba ni matendo ya kila siku. Haya ndio matendo ya kila siku haya. Ala tara, hivyo huoni, ila dhalika rajuli, huyo mtu alladhi dakhala almasjid, ambaye ameingia msikitini. Huoni juu ya mtu ambaye aliingia msikitini, fasalla, akaswali msikitini, msikiti wakati wa Mtume, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yandhuru ilaihi, na Mtume anamwangalia yule mtu. Thumma qala lahu, kisha akasema Mtume kumwambia yule mtu, indama faragha min salatihi, pale alipomaliza kule kuswali, irji, rejea, fasalli, nenda ukaswali, fa innaka lam tusalli, hakika wewe hujaswali. Huyu ni sahaba wa Mtume, ambaye rejea ukaswali, wewe bado hujaswali. Alikuwemo anaswali na Mtume yumo msikitini. Thalatha marati, mara tatu anamrejesha. Akiambiwa irji fasalli fa innaka lam tusalli, anarejea anaswali. Baadaye tena Mtume anaambia rejea, hujaswali bado wewe. Sasa huyu kwa anarejeshwa, inakuwaje si ambao tunaswali, mtu anaswali na alafu anaswali uko uchi, anaswali kavaa kijisuruali kimembana kinamuonesha mwili wake. Kwa hiyo usitafute kanzu ukaswali kwa uzuri. Anaswali kavaa kijifulana kifupi, akiinama kutwa ya mikono iko nyuma, anairejesha chini. Anaswali mgongo wake unaonekana. Anaswali na magazeti msikitini. Sasa ikiwa huyu sahaba anarejeshwa irji fasal Fa innaka lam tusalli, huja swali, rejea wewe kaswali. Thalatha marati, mpaka mshamba, ya Rasulullah, nimejitahidi kuswali tena sina ilmu nyingine, hebu basi niambie ni swali vipi? Ndio Mtume akamwelezea. Tutaona katika mlango unaokuja, kwa sababu tumesema hatujaingia katika swala yenyewe, tutakuja kuona ile swala ya yule ambaye mtu ameiswali katika sifatu katika yule ambaye aliyeswali katika swala yake ambayo iliyokuwa sio nzuri, almusiu salatuhu, tutakuja kuiona. Wadhalika arrajulu yusalli, na hivyo huyo mtu anaswali. Thumma yaqulu lahu nabii, kisha Mtume anamwambia irji fasalli, rejea ukaswali, fa innaka lam tusalli, hakika yako wewe hujaswali. Fa fi hadha alkalam, katika haya maneno, minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa maneno haya yanayotoka kwa Mtume, tasrihun, yanaweka wazi, bikulli wuduhin, kwa kila uwazi, bi anna ba'dha nnas, kwa kwamba baadhi ya watu yaati biharakati swala, wanaleta zile harakati za swala, wala yu'tabara fil haqiqati qad salla, wala haizingatiwi kwa uhakika hasa kwamba huyo mtu kaswali. Analeta zile harakati za swala, anakuja msikitini, lakini haizingatiwi hasa kiuhakika kama kaswali. Kwa nini? Liannahu, kwa sababu biadami tafaquhi, kwa kule kutoitambua, wa taallumihi, na kule kujifunza, liumuri dinihi, mambo ya dini yake. Yukhillu baadhi al-arkan, hunyongesha baadhi ya nguzo, au la yantiqu bibadhi al-adhkari alwajiba, au hatamki baadhi ya zile adhkari zilizokuwa za wajibu fi salati, katika swala, hasbi ma huwa matlubu shar'an, kwa namna ambayo sheria inataka. Fatakunu salatuhu fasidan, itakuwa swala yake imefisidika. Wa kaannahu lam yusalli, na anakuwa kama kwamba hajaswali. Ma mulahadha, pamoja na kule kuona anna dhalika rajul, huyu mtu huyu tulizungumza ambaye anarejeshwa rejea hujaswali, alladhi qala lahu nabii sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia irji fasalli, rejea ukaswali, fa innaka lam tusalli, kwani wewe hujaswali. Ahadu sahaba, huyo ni mmoja wa masahaba, wa huwa bila shak, na kwake yeye hakuna shaka, mukhlisu fi ibadatihi, huyo ni mukhlis katika ibada zake. Sahaba wa Mtume anaambiwa rejea ukaswali, hujaswali bado. Wama dhalika, na pamoja na hayo, bayana lahu nabii sallallahu alayhi wasallam, amembainishia Mtume bi anna ibadatahu fasidan, kwamba ile ibada yake imefisidika. Wa anna mujarrad al-ikhlasi la yakfi litashihi al-ibada, kwa mujarrad wa ikhlasi tu kwamba haitoshelezi kwa kule kusahihika ibada. Fala budda min tawaffuri alilmi, hakuna budi kwamba kupatikana ilmu, wal ikhlasu, na ikhlasu fiha, ndani yake. Kama qala ahadul ulama, kama alivyosema mmoja wa wanazuoni, wa kullu man bighairi ilmin ya'mal, anasema mwanazuoni, na kila yule ambaye anaifanya matendo bila ya ilmu nayo. Imekuja kule man afta bighairi ilmin la'anatuhu almalaika. Mfano kakujia mtu eba huyu aliambiwa na mumewe huyu, ukitoka ndio talaka yako. Hebu tuambie sasa, tupe fatwa ya jambo hili. Je, talaka akitoka imesihi haijasihi? Lakini wewe huna ilmu nayo, ukabahatisha tu, talaka itakuwa ishatoka hapo, imesihi, umepatia sawa, lakini unalaaniwa kwa sababu umetoa fatwa bila ya kuwa na ilmu. Ndio anasema mshairi, wa kullu man bighairi ilmin ya'mal, na kila yule ambaye anayetenda matendo pasi na kuwa na ilmu nayo, amaluhu mardud, matendo yake ni yenye kurejeshwa, la tukbalu, hayakubaliwi.
Wallah arju almanna bil ikhlasi, na Allah wallah arju almanna wal ikhlasi likay yakuna mujiba al khilasi. Anasema mshairi ama anasema mwanachuoni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi arju, ninategemea almanna, neema, bil ikhlasi, yani kupata pamoja na ikhlasi, likai yakuna mujiba al khilas, ili awe kwamba ni mwenye kupata kule kuwajibika kwake ile al ikhlas. Hapo unakuta kwamba lazima ushikamane na ilmu kabisa. Sasa ni aibu ati Muislamu kuuliza kutaja sharti za swala, sharti za swala unazijua? Unakuja sote kuswali, lakini sharti za swala hujui. Hii swala gani umeswali wewe? Nguzo za swala unafahamu? Mambo yenye kubatilisha swala unayajua? Muislamu lazima ajue, aifahamu ibada ya swala. Muislamu lazima apambike kwa tabia iliyokuwa njema. Kwa hiyo tunamalizia kwamba Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika swala ikiswaliwa kiukweli, hiyo tafsiri yake, hakika swala ikiswaliwa kiukweli, tanha anil fahshai wal munkar, inamkataza yule mwenye kuswali na maovu na machafu. Sasa wewe jipime, ukijiona kwamba unaswali alafu unafanya machafu, hujaswali kiukweli. Swala yenye kusaliwa kiukweli, huwezi kumkuta mwenye kuswali yuko kwenye ngoma hata siku moja. Mwenye kuswali akipitiwa tu na mwanamke kavaa ovyo ovyo, basi jicho la kwanza tu lile imetokea bahati mbaya, la pili hamwangalii tena, kama alivyosema Mtume, lakal ula wa alaika thania. Jicho la mwanzo ukimuona lile ambalo la bahati mbaya, hilo hupati dhambi. Lakini sasa kama ushamuona tena ukafuatishia hii, mwangalia alivyo yule mwili wake, tena hiyo ndio utapata dhambi kabisa. Kwa mwenye kuswali hapambiki na sifa hizo. Inshallah tujitahidini sana, Allah aweze kutujalia tuwe wale ambao wenye kuswali kwa kuisoma ibada ya swala. Usitosheke Muislamu, mahala popote mwalimu anasomesha ibada ya swala, wewe ukakaa kwenye bao, hii ni dharau. Ukakaa barazani huna kazi, hii ni dharau. Hebu tuangalie watu hawa, tunamalizia insha Allah. Mara moja Mtume kakaa na masahaba msikitini, anafanyia tawdih ya baadhi ya aya za Qur'ani, akielekeza baadhi ya mambo. Fajaa thalathatu nafari, wakaja watu watatu msikitini, na Mtume ndo anasomesha masahaba. Faraa ahadu minhum au wahid minhum, akaona mmoja katika wale watu watatu, fajwa, kuna kijimwanya. Maanake maswahaba wanapokaa kwa Mtume walikuwa wanakuja karibu huku wanasogea, kaona pale kuna kimwanya, napenya mie pale, akajikurubisha naye akaenda kujichomeka pale katika wale watu watatu. Na mtu wa pili yeye aliangalia ile majlis kwa mazingatio kabisa, sema sitoke mie, Mtume yumo ndani, Mtume kakaa anawasomesha maswahaba, mie nitoke? Sitoke mie. Akakaa nyuma kabisa ya ule mzunguruko, kwa sababu anasikia kinachosemwa. Ama watatu yeye kaangalia kulia, kushoto, mlangoni huyo kapenya kenda zake. Kwa wakati huu tutasema ndio sawa sawa yule ambaye anajua kwamba leo yaumul khamis, tuna yaumul jumaa ndio shaingia, tuna darsa hapa msikitini, alafu pale pale muda huu wa darsa kuna Manchester na Liverpool. Hivyo mimi nikae darasani niache Manchester na Liverpool hata siku moja, ngoja nikaangalie mpira mie. Huyu wallahi yaumal qiyama ataulizwa na Allah. Sasa huyu mmoja yeye alivyoona kwamba hakuna umuhimu, yeye akatoka akaenda zake. Mtume akaambia maswahaba, awala adullukum ani nafri thalatha, hivyo sikupeni habari juu ya hawa watu watatu? Akamwambia bala ya Rasulullah, tupe habari. Akamwambia amma al-awwal, ama mtu wa mwanzo huyu huyu mnayemuona, Ambaye kaona mwanya akaona yeye ajisogeze akae, huyo amejikumbatisha kwa Allah na Allah amemkumbatia mtu huyo na kummiminia kheri zake. Ama huyu wa pili, yule aliyekaa kule nyuma, huyu ameona vibaya kwamba hapa anatajwa Allah, aliyekaa mbele ni mtume wa Allah, na kikao hichi ni kikao kitukufu, hivyo mimi nitoke nikafanye nini nje? Ameona haya kwa Mola wake na Allah amemwonea haya mtu yule. Wa amma alladhi adbara dhahiban, ama huyu watatu, huyu yeye ambaye hakutilia umuhimu akageuka akaenda zake, na pengine wala hana shughuli za msingi huko nje, faqad a'rada Allah, mtu huyo amempuuza Allah. Fa a'rada Allahu alayhi, na Allah amempuuzia mbali. Wa man a'rada majlis alilmi, na yule ambaye mwenye kupuuza vikao kama hivi vya ilmu, kinasomeshwa kitabu cha Allah, inasomeshwa sunna ya Mtume, faqad a'rada Allah, mtu huyo amempuuza Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah Allah tuafikishe kudumu katika vikao kama hivi ili tuweze kupata fadhila zake na tuweze kujifunza yale ambayo aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka sami'ud du'a bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma barik wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi.